Hujambo na karibu kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu za Kiswahili. Moja kwa moja tuwafungulie ukurasa wetu wa habari huku tuwajulishe kuwa wakati wa zamani wa kijiji Mukumbi hawa wameipatia kampuni Chemaf wiki moja tu ili wapate kusaini mkataba wa makubaliano na wapate kuwalipa franga zao baada ya kuchukua nafasi walipokuwa naishi. Mengi zaidi tutafata kauli yao mbele ya mikrofoni yake Fiston Salumu.
Mémo yetu inaréclame siku ya leo kufuatana na mateso. Tunasemezea pa mémo hivi. Gouvernement national na gouvernement provincial itukumbuke na ijiingize mu dossier ya village Mukumbi juu batrouveko nini solution sheye benye kuchomewa bijiji. Kijiji kyetu ni kenye kuchomewa, tunaita gouvernement provincial, gouvernement national ikuweko njuu ya yetu dossier. Sheye tukubezwe baite société Chemaf bamubambe kumashikio bo ba gouvernement bakuwe comme les arbitres, bakuwe pale pakachikati bashikie vile tukunafanya cahier de charge sheye na société Chemaf betutoshe mu mambo ya kuitupolitiser. Tukunasema byote peupe bayua se bena réclamer mateso yabo ile tuibaripe. Tour ya kwanza tulifanyaka 17 jours, mais hapa tutaifanya 17 jours fois 100, njo ile tutafanya na baprépare 3000 cercueils ya kwenda kuitujikia mosheye kama banajika sheye bababa yabo na bamama yabo, mais connaissez-vous que batoto yetu bekwako na wengine bakingari mu mamimba, mais mateso yetu tunebambiaka bale beko mamimba batazalikwa bataifuata dossier jusque à 2023.
Kwa kugombanisha msongamano za magari katika mabarabara kuu ya mji wa Kolwezi, muungano wa madereva MIC umeanzishwa usisimuaji wa kuweza kusisimua madereva wote namna wataweza kuongoza gari. Hivi walianzia juma hii kwenye sekta ya wale wanaofaa uchukuzi wa watu Malu na Okosite. Mengi zaidi tuigundue kwa pamoja.
Masiku iliyopita waziri jimboni wale anahusika na mambo ya transpoti naye ni Patrick Thierry Andre Kakwata waka na mkutano pamoja na wote wale wanaokuwa na mabasi ya transpoti, vile vile na wakubwa ya mashirikisho inayohusika na wadereva, hali ya kugombanisha msongamano ya magari barabarani, vile vile na vituo vya basi visipokuwa halali, kitu iliyotuma hawa wafanyakazi ya MIC kuelekea sehemu ya Malu na kuanza kuhamasisha wadereva, vile vile na kuambia wote wale wanakuwaka na hunda vituo vya basi visipojulikana na ukumbi wa muji.
Tuko hapa juu ya kufanya kwa opération mwi couloir hii, puisque l'État autorisé aucun jour kuériger arrêt ifwashi. Alors bale bako na kufanya kichwa nguvu jusque maintenant ya kwanza kuweka metoka yabo pa ifwashi. Un jour batanguka mu mafile bale bachadien be unakuwa kusoutenir kuyaja ya hapa ni ba clandestin. Tu kama si tunababamba mikono yetu tunababamba tunabaleta directement kwa mikono ya l'État, l'État anafanya kazi yake.
Weko kabisa na nia ya kusaidia wakubwa ya jimbo, lakini wana shida moja tu.
Shie tunapenda leta atusaidie ko kwa sababu bile tunatafuta kufanya njuu mkinye yetu iendelee kumbele, ilifale bo batusaidie batunge mkono.
Bale bote beko napandia par rond point peko risque ya mingi sana, haina arrêt autorisé. Or tuku pale ndio kusoutenir service ya l'État.
Famisheni tena ya kwamba hii operation inayofanziwa na hawa wafanyakazi ya MIC haina sema ni ya kwanza, ni ya pili, kisha hile ya sehemu ya Mwangeji.
Bwana Jean Kapwasani huyu amechaguliwa kuwa sultani wa sasa wa kijiji Musomponi. Yeye ataongoza na alipewa bakora ya uongozi Ijumaa iliyopita, na ni yeye sasa ataongoza kijiji hiki. Mengi zaidi katika ripoti.
Tangu kifo cha sultani mkuu mu mwaka 2019, kijiji Musompo ilipita mshida kabisa ile ya urithi ya uongozi. Ni siku ya tano hii tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu tunao njo Jean Kapwasa alichaguliwa kati ya familia kama vile hule ataweza kumkomboa mzazi wake, naye ni sultani mwenye kuchaguliwa kutokana na asili ya kabila yao. Na hii mkutano iliheshimishwa na wasultani wengi kama vile Sultani Wansela, Mwanza Pongo, Muleka, Mpwibwe, Kawama na Mupanja, vile vile na wale wote walipenda kuwa washuhuda. Kisha tu kubeba uongozi, sultani wa sasa wa kijiji Musompo asikukosa sauti kutolea kwa wakahaji wa ile kijiji.
Nashukuru sana kwa kunifurahisha, kwa kunipokelea mimi mtoto yenu. Niko na sauti moja ya kusema kidogo, sina na mingi ya kusema.
Mnajua matatizo yalipita mingi Musompo. Mia pale mnakuwa sultani, shina sultani wa rankini na muntu. Shina sultani wa kufukusha muntu. Niko sultani wa kuchunga makabila yote. Ula takuwa na problem kwangu, anyone mlango kwa wazi, tutasumburia.
Wakaaji waliridhishwa kabisa na hawakukosa sauti.
Tunafurahi sana mumukini kwa kuona kutupatia ko baba yetu wa kutuchunga Chef Kapwasa.
Tunasikia furaha munene sana sana sana. Tunamshukuru Mungu wetu, abarikiwe, ainuliwe.
Famisheni tena ya kwamba hii mkutano inafanziwa ni ya kiasili na halali, inachungiwa tu mu masiku ijayo.
Shule Kalinuse imetoa msaada wa chakula pia mavazi na vitu kadhalika kwenye chumba kinacholinda mayatima inaitwa Maison Kwetu, na hiyo ni msaada waliona ni vema washerekee sikukuu hiyo ya Pasaka, yani inayoimarisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wafaidika walienda kutoa heko kwa wale waliowasaidia. Mengi zaidi tutaigundua kwa pamoja kupitia ripoti hiyo. Kwa kusherekea sikukuu inayoitwa Pasaka inayoimarisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kiwango kikubwa cha chakula pia na vitu vingine viliweza kutolewa, ni kama vile gunia za mchele, gunia za unga ya mahindi, pia juisi na mavazi. Na vitu hivyo viliweza kugabizwa kwenye viongozi wa senta inayolinda mayatima inayoitwa Nyumba Kwetu. Kwa usemi wake mwakilishi wa Complexe Scolaire Kalinus iliyotoa msaada huo sehemu mbele ya wafaidika pia na viongozi wao, Bwana Richard Pungwe anafasiria kisa cha kuwepo kwao sehemu hiyo.
Sisi ni Complexe Scolaire Le Kalinus, tunemikumbuka, tunakuya huko kupartager hii zawadi tunemiletea jushe bote tufurahi ukufufuka kwa Yesu Kristo.
Tendo hiyo inaonesha mapendo kwa mayatima pia na viongozi wao, kama vile anavyonena Bwana Kabulo, huyo ni mpsikolojia wa senta hiyo.
Furaha munene sababu ni masomo yenyewe inafundisha batoto, na hii geste banapoze ni geste moya inaonesha ya kama batoto benye bo banabafundisha biko ni bafundisha vile vile na kujua kuangalia maskini na kujua kuangalia mgonjwa, donc banabafundisha bumuntu mu maisha yabo, ni ile inatupatia furaha kabisa.
Kupitia tendo hiyo, Maison Kwetu inaomba tena msaada vile vile kwa watu wale wanaokuwa na moyo mwema.
Merci.
Na tutagonga msumari wa mwisho na taarifa hii ya huzuni, tuwajulishe kuwa ameeneza sasa miezi masiku 40 tangu kufariki ama kutoweka katika dunia hii hayati marehemu Mheshimiwa Ilunga Michel Kuvas. Na siku hii wenziwe mabunge walijielekeza kwenye shamba la wafu Rivière des Anges, huko walienda kutoa heshima kufatana na kuweza kumpoteza mpendelevu wao Michel Ilunga Kuvas, namna ilivyokuwa katika ripoti.
Inakuwa sasa masiku 40 tangu Mheshimiwa Michel Ilunga Kuvas ameaga dunia. Ili kumtolea heshima ya mwisho, viongozi kisiasa, miongoni mwao mwenyekiti wa baraza la bunge jimboni, memba wa serikali jimboni, marafiki wote wameelekea shambani mwa wafu Cité des Anges kwa ibada ya rambirambi. Misa ya shukrani ilisomwa kwa kumbukumbu ya Mheshimiwa Kuvasa. Ingawa kifo chake Michel Kuvasa ni shule kwa wengi.
Honorable Kuvasa n'était pas seulement un collègue. Honorable Kuvasa alikuwa ni mwalimu. Mais je peux dire, moi semblait nilikuwa na vivre mu eli yake. C'est lui qui me disait, c'est lui qui me coachait. En tout cas, il était tout pour moi. C'était un frère.
Jueni kwamba Michel Kuvas amefariki toka tarehe 22 Februari uwanjani mwa ndege Luano kabla ya kupelekwa nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu.
Na ni kupitia habari ndio nagonga msumari wa mwisho kwenye taarifa yetu ya habari. Shukrani za dhati warudilie mahali popote mlikuwa natufuata hapo. Mimi nawe kwaheri.